Baada ya kupokea taarifa za kifo cha mmoja wa watu ambaye alikuwa katika bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba Sports Club, anafahamika kama Hans Pope. Wengi wamekuwa na mengi ya kusema, lakini taarifa hizi kabisa tulizithibitisha kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club Tanzania, ambao waliandika: uongozi wa klabu ya Simba Sports umepokea kwa mshtuko mkubwa kabisa taarifa za kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Zakaria Hanspope ambaye amefariki dunia usiku huu wa leo. Taarifa zaidi zitawajia kupitia kurasa zetu, wakaweka hashtag pale rest in peace Hans Pope, hashtag nguvu moja. Sasa wengi zaidi wameguswa na taarifa hizi, wadau mbalimbali wa soka, lakini pia ma superstars na celebrities mbalimbali. Na hawa ni baadhi ya watu ambao mapema kabisa siku ya jana baada ya kupokea taarifa hizi walipost kwenye mitandao ya kijamii. Tukianza kabisa na Atufigwegwe, huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Iringa mjini, alipost na kuandika kwamba tumesikitika sana kumpoteza mwana Simba na mwana Iringa. Pumzika kwa amani brother Zakaria Hanspope. Poleni wana Simba, wana Iringa na familia yote kwa ujumla. Lakini pia tukienda zaidi kwa Edo Kumwembe, mdau na mchambuzi wa masuala ya burudani na michezo, huyu akaandika, Kigoma hii pambano la juzi juzi tu la Simba na Yanga, mzee wangu Hans Pope tulipiga story nyingi sana, na baada ya Simba kushinda alikuwa very happy. Hakujua kama asingeona pambano linalofuata ambalo wote bado hatujaliona. Brain kubwa katika masuala ya kihistoria na jiografia amefariki. Big loss, rest in peace mzee mwenzangu, I feel sad. Lakini pia Baraka Mpenja, sauti ya radi, hakuwa nyuma naye, alipost kwenye Instagram akaandika, mwamba umeanguka, mtu dume sana amelala, mwana Simba damu damu, Captain Zakaria Hanspope, rest in peace mwamba. Sasa nani atatembea na ile rungu yako? Utamkumbuka kwa lipi mzee mwanaume huyu wa shoka? Akamalizia hivyo, lakini akaandika NB, nafasi alizowahi kushika Simba ni mwenyekiti wa kamati ya usajili na mpaka mauti unamkuta alikuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club. Lakini mwigizaji wa Bongo Movie Wolper naye hakuwa nyuma, alipost na kuandika kwamba boss mwema, boss mzungu, baba, hakika utakuwa umeumiza wengi, wote wanaokufahamu na wanaokutegemea na wapa pole wote, wafiwa ndugu jamaa na marafiki wote, poleni sana sana sana. Lakini pia Dula Planet, mtangazaji wa radio ya East Africa Radio, lakini pia hakuwa nyuma, naye alipost na kuandika natoa pole kwa wanasimba wote, ndugu jamaa na marafiki, akawa mention pale Simba Sports Club Tanzania. Lakini pia James Turupa, mtangazaji wa Clouds FM katika vipindi mbalimbali vya michezo, aliandika mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba Sports Club Zakaria Hanspope amefariki dunia leo katika hospitali ya Aga Khan alipokuwa akipatiwa matibabu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na hao ndo wadau ambao mbalimbali ambao walicomment na waliguswa na taarifa za kifo cha Hans Pope. Lakini pia Haji Manara ambaye alikuwa mfanyakazi mwenzake siku za hapo nyuma katika Simba Sports Club, ambaye sasa hivi yuko Yanga, naye hakusita kucomment kwenye Instagram account na kumpost ndugu yake ambaye alikuwa ashafanya naye kazi kitambo. Akaandika, nimechelewa sana kusikia taarifa za huu msiba wa mzee wetu Zakaria. Imenifadhaisha sana na imeniondolea mudi yangu. Kwangu alikuwa mwanamichezo halisi shupavu, ameacha pengo kubwa kwa mpira wetu wa klabu yake kwa ujumla. Pumzika kwa amani Captain. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mo Dewji aliandika pia na kusema, moyo wangu una maumivu makali sana. Bado ni vigumu kuamini na kukubali kuwa mjumbe wetu, kaka yetu Zakaria Hanspope hatunaye tena. Kaka yangu nimefanya naye kazi na wewe kwa miaka mingi, na kila siku uliweka maslahi ya Simba mbele. Kaka yangu ulikuwa na wema wa kipekee na ulikuwa wa kwanza ulinyooka linapokuja swala la kuilinda Simba. Hukuwa na maslahi binafsi, ulikuwa rafiki wa marafiki wa Simba na ulikuwa tofauti na wasioitakia mema Simba. Kaka yangu umetangulia, nasi tutafuata. Nitakukumbuka sana kaka yangu. Natoa pole sana kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wanafamilia wote na mashabiki wa Simba kwa kumpoteza ndugu yetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Rest in peace Hans Pope. Hii ni JM Online TV. Usisite kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Instagram account zetu, lakini pia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya Kijamii.